Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumekutana tena katika kipindi chetu pendwa kabisa, kipindi cha Tajwid, ambapo leo insha Allah tutasoma ahkamul mim sakina, hukm ya mim sakina. Leo tutasoma ahkamul mim sakina, hukm ya mim sakina. Darsa lililopita tunakumbushana, darsa lililopita tulisoma hukm, tulisoma ahkamul mim wa nun almushaddadatain. Darasa iliyopita tulisoma hukumu ya mim na nun zikiwa katika hali ya shadda zinasomwa vipi? Kwa hiyo tunasema tulisoma almim wa nun mushaddadatain, hukumu yake ni nini? Ghunna bimiqdar harakatain. Tulisema ghunna bimiqdar harakatain. Mtu ukikutana na mim au nun ikiwa ina shadda, basi lazima uifanyie nini? Ghunna. Sasa leo basi moja kwa moja tutaingia katika darsa ya hukumu nyingine ambayo ni hukumu ya mimu sakina. Hukumu ya mimu sakina. Mim sakina ina hukumu gani? Anasema almimu sakina, mim sakina thalathat ahkam, ina hukumu tatu. Mim sakina mnaijua ni ipi? Yani hiyo ndo mim sakina kama mnavyoiona, sawa. Hapa juu nitaika, yani hii ndo sakina tunachukulia, sawa. Kwa hiyo leo tunasoma hukumu ya mim sakina. Tukikutana na mim sakina, je, kuna hukumu gani inabidi tuifanye? Anasema almimu sakina, mim sakina thalathat ahkam. Mim sakina ina hukumu tatu. Yani mim sakina ukikutana na mim ikiwa ina sakna, basi ujue hiyo hukumu, hiyo mim itakuwa ina hali tatu. Anasema ya kwanza itakuwa ni ikhfa shafawi. Hukumu ya kwanza ni ikhfa shafawi, sawa. Ikhfa shafawi yani tunaficha afu tunatumia lips, sawa. Alafu tukija katika hukumu ya pili anasema idghamul mithlain, kuna idghamul mithlain au idghamul mutamathilain, sawa. Alafu anasema hukumu ya tatu itakuwa ni idharu shafawi, kudhihirisha kutumia hizi lips mbili. Hukumu ngapi tumesema? Tatu: ikhfa shafawi, idghamul mithlain, idharu shafawi. Kwa hiyo hukumu mim ya sakina kama tunavyoiona hiyo ya kwanza, mim sakina ikikutana na ba, mim sakina ikija mim sakina alafu mbele ikaja herufi ba, hukumu yake ni nini? Anasema hiyo ni ikhfa. Mfano ametuwekea alaihim biwakil, alaihim biwakil. Ona lips zitakuwa zimetumika, alaihim, alaihim, alaihim biwakil. Hiyo ni ikhfa shafawi. Mim ikikutana na ba, mim alafu herufi yake ya mbele ikawa ni ba, tutafanya ikhfa shafawi. Hiyo mim tutafanya kama tunaificha hivi, ila hatuifi, yani tunafanya, yani tunaificha, lakini itakuwa katika hali mbili, hali ya idgham na idhar. Twende mbele tutapata kujua zaidi. Hapo tunatoa tu mifano. Hukumu ya pili ni idghamul mithlain. Idghamul mithlain inakuwaje? Yani idha iltaqa almim walmim, ikikutana mim na mim zimekutana sehemu moja, sawa, hiyo itakuwa idgham. Maana idghamu nini? Ni kuchanganya. Tumechukua herufi hii tukaichanganya kwenye herufi hii. Kama mfano nichukue kitabu alafu nikiingize kitabu kingine ndani yake, na maana vitabu viwili vimeingia sehemu moja, maana inakuwa idgham. Ametolea mfano katika Quran, wa minhum man, wa minhum man, wa minhum man. Unaona mim imekutana na mim, mim sakina imekutana na mim yenye haraka. Tunaona hiyo, yani so unakutana na mim afu ina sakna, yani huko chini inshallah tutaziona ikiwa na kitu itakuwaje, ikiwa haina kitu inakuwaje. Naam, tuendelee na mifano. Darasa yetu bado halijaanza sawa sawa.
Hukumu ya tatu tumesema idharu shafawi. Idharu shafawi. Idharu shafawi inakuwa mim yenye sakna. Unaona hapo juu hiko kimim kuna sakna. Yani sakna tunaweza tukasema inakuwa kama ile ha saghira. Yani tuichukue kama ni ha saghira. Yani ule uandikaji wake ulokaa, ye haraka ilokuwa juu, sio fatha na sio dhamma na sio kasra. Hiyo ni sakna. Kwa hiyo ni mim yenye sakna, sawa? Ikikutana na herufi gani? Anasema almimu sakina idha iltaqa ma'a baqi alhurufi kullu. Yani mim ikikutana na herufi zote zilizobaki, hiyo tutafanya idhar shafawi. Tutatumia kuidhihirisha hiyo herufi, yani hiyo mim tutaidhihirisha. Lakini la kuzingatia, mim ikikutana na ba inakuwa ni ikhfa shafawi. Tunaenda pamoja. Mim ikikutana na mim inakuwa ni idghamul mutamathilain. Hiyo hukumu ya pili. Ila ikikutana mim alafu juu kukaa imewekwa sakna, yani sakna imedhihirika, alafu tunazichukua herufi zote kama dal, ta, nun, zote kasoro ba na mim tu, ina maana inadhihirika katika hali zote, katika herufi zote zilizobaki, katika zile herufi zetu 29. Sawa eh? Hiyo ndo mfano nilikuwa nataka niitolee hapo juu. Twende moja kwa moja mpaka katika darasa letu. Tutaanza na hukumu moja moja. Haya, inshallah nimesema tunaanza na darasa letu vizuri. Huko juu nilikuwa natolea maelezo. Unaweza ukavuruga ukaona vitu vingi, lakini tutaanza na kitu kimoja kimoja. Anasema awalan, kwanza al-ikhfa'u shafawi. Tutaanza na ikhfa'u shafawi. Mim sakina ina hali tatu, ina hukumu tatu: ikhfa shafawi, idghamu almithlain, idhhar shafawi. Hapa sisi tutaanza na ikhfa shafawi. Hukumu ya kwanza leo tunachukua ni ikhfa shafawi. Ni hipi hiyo ikhfa shafawi? Taarifuhu, anasema taarifu yake, anasema huwa nutqu bil mim sakina, ni kule kutamka mim sakina bihalatan baina al-idgham wal idhhar, katika hali kama ya kufanya idgham na kudhihirisha. Yani mim sakina ikhfa, yani ikhfa ya shafawi inakuwa ni kutamka mim sakina katika hali mbili. Inakuwa kama unataka kwenda kuichanganya inakataa, unataka kama kwenda kuidhihirisha inakataa. Sawa? Yani inakuwa ni katika mutawassita, yani kwamba hiyo mim inakuwa imefichwa, haijafichwa moja kwa moja na wala yani haijadhihirika moja kwa moja. Sawa? Anasema wa alamatu dhabt, na alama, yani alama ya kudhibiti hapo, yani alama ya kutujulisha kwamba hii ni mim sakina. Utajuaje kwamba hii ni ikhfa shafawi? Utaijua vipi? Anasema almimu khalia, mim inakuwa haina kitu. Almim khalia, mim inakuwa haina kitu, yani imeandikwa mim tu alafu juu hamna fatha, hamna kasra, hamna dhamma wala hamna alama ya sakna. Japo hapa tumesema ni hukumu ya mim sakina. Kwa nini tumesema hukumu ya mim sakina? Twende pamoja. Anasema walahu harfun wahidun, anasema na hiyo ikhfa shafawi ina herufi moja, wa huwa alba, nayo ni ba. Sawa. Mithal, ametoa mfano hum bihi, hum bihi. Unaona hapo tulivyotamka, kwanza alama ya kwanza tunaona hiyo mim juu haina kitu chochote kama mnavyoiona, haina kitu mim, ni mim yenye sakna lakini haina kitu juu, ina maana ikhfa. Hiyo mim tumekuja kuificha kwenye hiyo ba. Sawa? Kama mfano asimame mtu mrefu na mtu mfupi, alafu tumchukue yule mtu mfupi tumweke nyuma, Tumweke yule mtu mfupi au tumweke nyuma awe kama anachungulia afu kama hatumuoni vizuri, ndio kama hiyo ikhfa shafa. Yani hiyo mim tumeichukua tukaileta kwenye ba, tumeificha hapo kwenye hiyo ba. Sawa eh? Ndio maana tumesema hum bihi. Anasema mim sakina, mim sakina mukhfatu inda alba, imefichwa kwenye ba almaksura, ba iliyokuwa na sakra, iliyokuwa na kasra, bighunna harakatain, kwa ghunna ya haraka mbili. Kwa nini tunaiweka ghunna? Kumbuka somo la juu tulisemaje? Almim mushaddada. Sawa? Tukichanganya herufi mbili, inakuwa nini? Ghunna, si ndio hivyo? Inshallah wakati umeisha.